Kali nilizovuta jana usiku zilikuwa kali.
Ankali bwana wanchosha.
Yaani hivi kwa sababu nimepata riziki kwa bosi 20,000. Nimtoe buku mbili na mimi niende zangu kwenye
Nikuita ukanikunjia wewe. Ukanikatalia.
Mwanangu, hebu sikiliza, ushafahamu? Yule kule mshikaji yuko na bosi, umeelewa? Yupo na ankali na namjua ana pesa kibao, hawezi kumwacha yule pale mtupu, lazima atampa chochote kitu. Si hapo unapoona hatuna kitu, tuko hapa eche. Sasa sikiliza. Tupo sisi wenye kistaarabu, sema vizuri, hipo kushoto, kulia, vitunguu tuna shoot.
Vitunguu tunashoot.
Ya. Jamani, kwanza niseme poleni sana. Poleni sana. Lakini kwa sisi wanaume kwenye shughuli zetu kama hizi lazima misukosuko kidogo itokee.
Vipi baba? Piga nyundo hiyo baba.
Wewe alitoka kupiga sawa kwa
Anayo mpaka sasa nagonga nyundo.
Yaani iko hivi, sikia DOP. Umesikia?
Hebu
Nini nyinyi jamani? Nini nyinyi jamani?
Wewe chukua hela faster.
Mwachukua
Tu aende. Haya, safari njema basi.
Ah, hapana. Hapana Gwakisa.
Kweli nyinyi mmenifanyia hivi kwa sababu mimi mmeniona ni mgeni hapa mjini. Ila ningekuwa na mwanangu bani hia hia, nyinyi msingenifanya chochote.
Kidogo gawana wenzio.
Kweli? Ah, vitu hivyo.
Naenda nyumbani kupumzika, jioni tunakutana hapa. Hebu ngoja kwanza wewe. Shika.
Sasa ankali vipi? Ah, ankali moto kwa unanionea bwana, sio kweli bwana.
Sasa wewe pesa ya nini wakati tunaishi wote hapa nyumbani?
Bwana ankali inabidi nipate mimi watoto na wajua hawa, mimi watanzalau hawa watanzalilisha ankali hapo ndo kunizalilisha sasa kusema kweli ushafahamu. Na mimi inabidi nipate kidogo pepe pepe zote zile mjomba sipate hata kitu kweli. Sasa mimi kwa makame nitaenda kuvimba na nini kule?
Tatizo lako ni kukupa pesa ukae nyumbani. Sasa tunafanyaje?
Ankali milioni nalala ndani. Kwio nakwambia kweli ukinipa pesa sitoki mimi najifungia ndani tulia tulia. Sasa vitu ndio hivi.
Basi mnaweza kwenda.
Ehe, ash, nenda.
Mnaweza kwenda and then.